Cha Coastal Union ikionekana anaitwa Ley Matampi akina mabadiliko makubwa sana, wakati Geita Gold kikosi chao Ali Yusuf akianza langoni, mbele kule Nasoro Saadun amepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda, na kwa filimbi hiyo ndio ikiashiria kwamba tutakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, Coastal Union wakicheza na Geita Gold CRDB Bank Federation Cup. Dennis Mozaka anaitumbukiza kubwa ndani kule, Mozaka anacheza, goalkeeper anapangua. Mwamuzi anapuliza filimbi kwamba alisukumwa goalkeeper Edmund John anaitumbukiza ndani huku, kauzuri baada ya pigwa shida chini chini, ile mpira unakwenda nje, goal kick. Kwa kujiamini kabisa imefika kwenye njia huku kwa Roland Biku. Biku Roland anaitumbukiza kubwa sana, inakwenda nje, ile ni goal kick. Cross ilimkataa ile Roland Biku. Dennis Mozaka anauweka mkubwa ndani kule, cheza goalkeeper anamtoka, kona nyingine. Kipa ulimtoka kuelekea kwenye lango lake, tumbukiza kubwa ndani huku, cheza goalkeeper anaunyaka, unamtoka, wakati huo anauwai tena kwa mara nyingine. Yusuf Ali. Feli Mulumba tumbukiza ndani huku, Biku, nafasi kwa Ngushi ile, Ngushi napita pembeni ya lango, goal kick. Kwa moja nafasi nzuri na goalkeeper alishapishana nao yule. Omari Mbaruk aitumbukiza ndani kule, Omari Mbaruk bado huko, nafasi kwa Coastal Union, bado wanatangulia Coastal Union. Mangush, mpira ulikuwa unaonekana unagonga unarudi, unagonga unarudi, hatimaye sasa wanatangulia. Anashangilia kweli kweli Dennis Mozaka, jezi yake nambari 11. Tumbukizwa mpira wa juu ule, ukagonga kichwa ukarudi, akaugonga Mozaka, jezi nambari 11. Beki akaona ushavuka mstari, wacha na mimi niumalizie tu. Dennis Mozaka, mwisho goalkeeper Yusuf Ali. Oho, kona. Imekuwa bahati nzuri tu kwake goalkeeper kwamba mpira haukuwa kwenye usawa wa goli. Kipiga Omari Mbaru kwa anatumbukiza kubwa ndani kule, cheza goalkeeper anaikosa, bado inazagazaga, cheza tena goalkeeper anagonga kichwa, anagonga mwamba, wakati huo anaondosha Geita. Haya, Nasoro Saadun onekana Coast kama anataka kumaliza jambo kipindi cha kwanza hivi. Dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa Mkwakwani, robo fainali ya pili CRDB Bank Federation Cup. Filimbi ya mwamuzi wa kati Isiaka Mwalile ikiashiria kwamba goli moja tu kwa filimbi ya mwamuzi wa kati Isiaka Mwalile inaashiria kwamba sasa tunakwenda kuzianza dakika nyingine tena 45 za kipindi hiki cha pili, dakika ambazo zenyewe zitaamua nani anakwenda kuungana na Ihefu Sports kwenye hatua ya nusu fainali kwa michezo hii ya mwanzoni. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu sana uendelee kuenjoy soka, kitu muhimu kweli kweli. Mzee ambaye mara zote huwezi kumkosa Mkwakwani, aitumbukiza kubwa ndani kule, cheza na kamata golikipa Sebu Sebu Samson. Coast tayari wameshajaa. Selemani Ibrahim Boban, Sele anajaribu mwenyewe, Sele kwenda nje, goal kick. Ome Semfuko anaonyanyua ndani kule, nafasi kwa Coast ile, kauzuri anakamata goalkeeper Sebu Sebu Samson. Kasoro maji maji, lakini bado anacheza ukanda ule ule. Foul ya dhahiri na mwamuzi ameona isiwe tabu. Kadi ya njano kienda kwa Feli Mulumba.
Kwenye nafasi ile ya kushambulia sasa, Edmund John atafanyaje? Bado foul na mwamuzi kama kawaida anajisachi, sio mchoyo. Kadi ya njano ikienda kwa Lucas Kikoti, ambia sogea huku usichanganyikane na wengine, wanahabari wakashindwa kujua nilimpa nani. Wimbo unabadilika. Matampi. Naam. Coastal Union kwa mara ya tatu wanaingia nusu fainali ya michuano hii. Msimu wa mwaka juzi na msimu wa 2015-16 walicheza hatua kama hii, ila mwaka juzi walifanikiwa zaidi, maana walienda mpaka fainali.